Genesis. Genesis 15:5. Genesis 15:5.
Akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota, kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako.
Hallelujah. Genesis 14 verse 19.
Akambariki akasema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako.
Hallelujah. Hiyo 14 inasema hivi, and blessed him and said, blessed be Abraham of God Most High, possessor of the heaven and earth. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Genesis 15:5-9 inasema, then he brought him outside and said, look now towards heaven and count the stars if you are able to number them. And he said, so shall we be your descendants. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hallelujah.
Amen.
Isaiah 49:15 inasema hivi. Can a woman forget her nursing child and not have compassion on the son of the womb? Surely they may forget, yet I will not forget you. See, I have inscribed you on my palms of my hands.
Amen.
Your walls are continually before me.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Neno linasema hivi, Genesis hiyo tumesoma 14. Naye nabii akatumwa kwa Ibrahimu akamwambia aweze kubarikiwa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na akasema aweze kubarikiwa. Neno 15, hiyo 15, nani? Ibrahim alikuwa amegojea Mungu kwa miaka mingi. Na wakati Mungu anamwambia hivi, na hapo mbeleni ameambiwa utabarikiwa, na anaambiwa uzao wako utakuwa mkubwa na utajaa dunia mzima. Akaambia Mungu, how will it happen? Na Mungu akamwambia ili amhakikishie, it shall be well with the righteous.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Akamwambia it shall be well. Akamwambia pahali uliko, hebu toka nje. Na Mungu akamshika mkono, akamtoa nje, akamuonyesha, akamwambia aangalie juu, aweze kuhesabu nyota ili aone utukufu wa Bwana, ya kuwa baraka zake zile Mungu amempatia, they shall be not countable.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
When God says I bless you, when God says it shall be well, God will make sure that the place He is taking you, you shall reach there and you shall be saved. He will make sure you shall come out of the things that hinder you to receive your blessings. Ata make sure zile vitu zinavugilia baraka zako, lazima atakuondoa kwa hizo na akupeleka in an open field, that when you see the blessings, utaziona as they are is. Hallelujah. Mungu hawezi kukuabidia gari halafu akupeleke kwa mkokoteni. Mungu hawezi kukuabiria yani hawezi kukuabiria nyumba kubwa halafu akupeleke katika nyumba ya ng'ombe. Mungu ata make sure amekutoa pahali umefinyika, akwambie hebu toka nje, akuholda mikono yake, akwambie angalia zile baraka nimekupatia, hata haziwezi hesabika katika jina la Yesu Kristo. Yesu Mungu anasema katika Isaia, mama anayenyonyesha, mama aliyesikia uchungu wa mtoto, mama aliyegharamia mtoto, hata sahau na huyo mtoto, na unajua kila wakati anamnyonyesha. Mungu anasema huyo mama na anamgharamia mtoto, hata sahau na mtoto wake, lakini mimi Mungu wa neema, mimi Mungu niliyekuumba, mimi Mungu ninayeshika kila jambo ya hii dunia, mimi Mungu siwezi sahau na wewe. Nimekuja kukuambia siku ya leo, it shall be well with the righteous. Akamwambia ya kuwa mimi Jehova ndiye ninajua kule unapita. Mimi Jehova ninajua ukilala, ninajua Speak what I have gotten from my Father. Kila jambo ninaloongea, ninaongea kila kinatoka kwa Mungu. Kwa hivyo nikikwambia usihangaike, nikikwambia usihangaike, ninajua Jehova Mungu wa Israeli, jina lako Mungu amesema liko katika mkono wake, jina lako liko katika mkono wa Mungu, lakini anasema si majina yote. I say to the righteous, do not worry. Hallelujah. I thank God what the heavens think about his people. Mbingu hufikiria walio watakatifu kila wakati. From the beginning, even today, until the end, mbingu hufikiria walio watakatifu. Katika Yeremia 29, neno linasema hivi, for I know the plans I have for you. Hallelujah. Bwana Yesu Kristo asifiwe. God does not have plans for the wicked. Lakini aliambia watoto wa Israeli, mimi nina wazo ambao nawafikiria. Si watu wenu wanakufikiria, si marafiki wanakufikiria, si hata kanisa inakufikiria, lakini Jehova Mungu anasema, I know the plan I have for you. In the name of Jesus. I know the plan I have for you. It is not plan to destroy you. It is not the thought to bring you down. It is not the thought to bring you to shame. It is not the thought to finish you. It is not the thoughts of your people, but it's a thought to give you a hope. For the hopeless, Jehovah is saying, I have a hope for you. For the weak, I'm saying, you will be strong. For the word says that those who know their God, those who know their God, even if people see you as nothing, provided you know your God. Hata watu wakikuona ni kama haufai, provided you know your God, the word says you shall do great exploits. In the name of Jesus. Hallelujah. Watakuwa wanakuchungulia hivi tu, watakuwa wanakuona hivi tu, lakini kwa sababu you are in God, kwa sababu unapelekana na Mungu, kuna milango utakuwa unatembea. They will not even wait to be opened, lakini Jehovah, you command the doors to be opened. Kuna nyororo zimefunga, Jehovah hata sitagoja. When they hear the word of God, they shall be opened. Kuna vitu ambao zinakufunga, they shall not even wait for the prophet, lakini they shall be broken in the name of Jesus Christ, because Jehovah King of Glory akona mawazo mazuri, akona mambo anakuwaza. Ile jambo anasema is for you to take an oath, is for you to make a decision, is for you to wake up now and walk in the ways of the righteous, because when the voice can come, Jehovah akinena, he will not speak to the trees, he will not speak to everybody, lakini he will look to his people who are in the righteousness of God, and he shall tell them, I come to tell you today, it shall be well to the righteous, or you shall eat the fruit of your labor in the name of Jesus. Jambo moja ninajua, when God says yes, nobody will say no. For the promises of God are yea and amen. People may not see as there is nothing that is happening. People may see as there is nothing you are doing. People may see as you are becoming stupid day by day, because every time and then you are proclaiming the righteousness of God. People may not see what Jehovah is doing in your space because they don't understand the power that you are going to operate with in the mighty name of Jesus. Because Jehovah Mungu, it is not a man that he should lie. Because Jehovah King of Glory, he reigns with power, he reigns with majesty. There is nothing heaven on earth that does not obey the word of the Most High. When he says yes, it remains yes. And when he says no, it remains no. Even when the demons, they cannot be able to hold you back. When Jehovah says on your marks to your blessings, when the enemies shall try to hold you, they shall be ashamed in the name of Jesus. Many other things that are shade of the righteous, but I have come to tell you today, for the time is coming for the enemies to be ashamed, for those that say you In the name of Jesus, because what God does, He does not do like men. What God does, He does not do like any other thing else. When He visits you, He visits you with majesty. Akikutembelea, hatauliza watu kama atakutembelea. Akikutembelea, hatauliza jamii kama atakutembelea. Akikutembelea, hatauliza nabii kama atakutembelea. Lakini akikutembelea, atafuta protocols in the name of Jesus. Atafuta protocols, atafungua milango. Watu walikuwa naona hasi you are nothing. But I declare today, oh God our Father, His Majesty, He is more than able in the mighty name of Jesus. Watu walikuwa naona ni kama kipawa chako kimefungwa, even they are waiting for you, na wanaona ni kama kujisemesa, lakini mbingu ikinena lazima itafanyika. Mbingu ikinena lazima itafanyika. It is just for a time because Jehovah is doing a new thing. Na ile jambo linafurahia Mungu anasema hata ukipelekwa katika jangwani, He shall be with you. He will make sure wanyama hawatakuumiza, hata make sure nyoka hazitakuona, hata make sure mbweha hazitakuona. He will make sure utatoboa hiyo nyika, hatatoboa hiyo nyika, utatoboa hiyo nyika katika jina la Yesu Kristo, because anataka kujitukuza. Walimweka Danieli katika chimba la simba, lakini Mungu kwa sababu alikuwa anataka kujitukuza, because he was righteous, Mungu akatembelea simba na wakanyamazisha. Hata wewe maadui, Mungu akikuja saa hii, hao maadui wanakuchekelea. It is their time now, waambiwa wanyamaze. It is your time now. Hao maadui waambiwa wanyamaze. It is your time now. Hiyo masilaha wanainua, hizo magokona wanainua. It is the time now. Jehova ananyamazisha katika jina la Yesu Kristo. Alikuwa amezipatia muda ili watu wafikirie ni kuisha unaisha. Alikuwa amezipatia muda ili zianze kujirika, lakini it is time now. Jehova aanze kuaibisha moja kwa moja katika jina la Yesu Kristo. How my God, my Father, I know you are doing something, Lord. I know unatenda jambo jipya katika jina la Yesu Kristo. Watu wanaingia kwa hii kanisa, wanaiangalia na macho. They have not even searched in the spirit waone the force that is in it. They have not even searched in the spirit waone what God is doing. Wanaangalia wale watu hapa, wanasema hakuna Prado, hakuna Pajero, hakuna rumo zile, lakini katika anga God have already released the blessings of the church. God has already released the blessing of the church in the name of Jesus. Hallelujah, Jehovah. One thing I know about God is ya kuwa Mungu wa neema akiachilia baraka, He does not release it siende kwa mtu mwingine. Ata make sure every step the blessing goes, Jehovah shall be with it. Every time that met, Jehovah will stand with it. Every point that they stand, Jehovah will stand with it. You remember the blessings of Daniel. Oh, aliomba siku 3, Mungu alikuwa ameziachilia, lakini shetani alikuwa ameteka nyara. Akasema Danieli utapata jibu, akasema Danieli utahaibika, akasema Danieli utahangaika. Lakini nashukuru Jehova akiwa mbinguni aliamuru malaika wa moto, aliamuru malaika wa moto, aliamuru malaika wa moto, na wakashuka na baraka. Pahali mashetani walikuwa wameishika, wakahangaishwa, wakamaliziwa, na Danieli akapokea baraka zake. Tunasema siku ya leo, Jehova Mungu wa neema, oh our Father God, tunaomba Mungu wetu, tunajua kuna baraka umetuachilia. Ulisema tunatoka Sigoruma Baba, ukasema tunasonga mbele, ukatutoa hii level Jehova, na ukaachilia hiyo level ingine, ukaachilia baraka Jehova. Sa our expansion God, kama kunayo mapepo ambayo imeshika baraka zetu adhuhuri ya siku ya leo, Urimai rinda saida rikantiariba zirikentereba rimbaseketerebo rikiarina. Jehova achilia Bwana, Jehova achilia, achilia malaika wa moto, akaachilia baraka za yule mama.
Tubariki Jehovah in the name of Jesus.